Bumbuli, mnaenda kucheza na Azam na moja kati ya mechi ngumu sana kwa upande wenu. Kwa wewe kama afisa habari unawaambia nini sasa mashabiki ambao wana pressure kwa sasa kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza mashabiki wa Yanga hawana pressure, nikuhakikishie. Na mchezo wa Azam ni moja tu ya mechi ngumu ambazo tunakwenda tunakutana nazo katika msimu huu. Mechi zote huwa ni ngumu, ila hii inakuwa ngumu zaidi kwa sababu ya ukubwa wa Azam, kwa maana ni timu ambayo ina facility nzuri na wachezaji wazuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ugumu unaongezeka. Yote kwa yote, Azam ni timu ambayo tunaiheshimu. Tunakwenda kwenye mchezo ambao utakuwa ni miongoni mwa michezo ambayo tunasema sisi tunapomfunga Azam tunapunguza wale wawania ubingwa kutusogelea. Kwa hiyo tukumfunga Azam kesho, maana yake tunampunguza kabisa, tunamuondoa kabisa katika mbio za ubingwa, akae huko, tunabaki sisi wenyewe kule mbele na wengine watakao kuwa wanatufuatia. Kwa hiyo wanayanga, ninachoweza kuambia ni kwamba mchezo ni mgumu, twende tukaisupport timu yetu, tuiombee dua ambao tutaweza kufika uwanjani na tujikite katika maombi kuhakikisha kwamba timu hii inapata ushindi, inatimiza malengo yake kwenye mchezo wa kesho, lakini pia pointi tatu hizo muhimu ndio zitatuweka katika mazingira mazuri zaidi ya kwenda kutoa ubingwa msimu huu.
Kukosekana kwa baadhi ya wachezaji hakuleti athari yoyote kwa mashabiki unavyohisi?
Athari inaweza kuwepo kwa sababu ya mazoea, lakini sio ya kimfumo au kiuchezaji, kwa maana kwamba tutakuwa 11 tu wale wale, kwa maana ya kuanzia golini mpaka namba 11. Tutawakosa wachezaji ambao pengine kwenye mfumo fulani walikuwa na fiti zaidi, lakini haizuiliki kwa sababu tayari hawa wamekusha kuwa majeruhi na tumepanga kuwakosa, huwezi kuwalazimisha kuwatumia. Kwa hiyo wasipokuwepo wao, maana yake tuna wachezaji wengine. Tuna kikosi cha wachezaji 31 na katika hawa 31 tayari tuna wawili au watatu ambao watakosekana, na tunaamini kabisa kukosekana kwao kuna replacement. Kuna wengine wanacheza kwenye nafasi hizo na hatujaanza kuwakosa leo. Ukiangalia kwamba Feisal kuna mechi tulizomkosa, lakini timu iliendelea kufanya vizuri. AUCHO kuna mechi tulizomkosa, lakini timu iliendelea kufanya vizuri. Bangala umeambiwa ni 50-50, kwa hiyo tusubiri nini kitaendelea mpaka siku ya kesho ili tuweze kujua kama atacheza au hatacheza. Lakini kama hatacheza pia tunaamini kwamba kikosi kitapata watu ambao watakuwa wamefiti. Na mwalimu sasa hivi maana yake amekwisha andaa mbinu za mchezo kulingana na wachezaji ambao yuko nao pale kambini ambao wanapatikana. Kwa hiyo tunaamini kwamba mbinu za ushindi zimeandaliwa kukizunguka kikosi kilichopo.
Sawa, swali langu la mwisho, msimu tutegemee labda katika timu ambazo zitaingia top 4, Yanga nayo itakuwepo, itaenda kimataifa. Tutegemee inaweza ikafanya vizuri kama majirani zenu wanavyofanya.
Majirani zetu Kenya, sawa.
Simba.
Majirani zetu Kenya tunaweza tukaangalia, lakini sisi Yanga tuna mipango yetu na tuna determination zetu. Subiri tumalize kwanza ligi, tuingie kimataifa, tufanye usajili, afu tuone nini kitakachovunwa.
Sawa, neno lako mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Tujumuike kwa wingi pale kwenye uwanja wa Azam Complex, tukashangilie kwa amani, kwa utulivu kabisa, tudumishe amani, tudumishe mshikamano, the football, na tunaamini kwamba tutaibuka na alama tatu kwa jinsi ambavyo tumejiandaa.